Ligi ya Mabingwa RCL inaingia sasa kwenye hatua ya makundi. Tutakuwa na makundi manne. Kwa hiyo hatua ya kwanza, shirikisho limeteua vituo vinne vitakavyo form makundi hayo. Kituo kimoja kitakuwa Kilimanjaro, mashindano yatachezeka Moshi mjini. Kituo cha pili kitakuwa Ruvuma, mashindano yatafanyika Tunduru, na kituo kingine kitakuwa Kigoma, mashindano yatafanyika Lake Tanganyika, na kituo cha nne kitakuwa Morogoro, mashindano yatafanyika Gairo. Sasa pamoja na vituo hivyo, kwa haraka haraka nizitaje timu na mikoa inakotoka zitakazokuwa kwenye vituo hivyo, na hilo ndo dhumuni letu kubwa la kuzungumza na ninyi wenzetu wadau, ili public ifahamu, mikoa ifahamu na timu zijiweke sawa. Kwenye kituo cha Kigoma tutakuwa na bingwa wa Kigoma ambaye jina lake bado halijaja, lakini wametuahidi kufikia kesho atakuwa ameshakuwa na jina la bingwa wao. Kutakuwa na timu ya Unyenyembe pale kutoka Tabora. Kutakuwa na timu ya Stendi ya Geita. Kutakuwa na Umoja Shooting kutoka Kagera, na kutakuwa pia na timu ya Makanyigire kutoka Katavi. Tutakuwa na timu ya Mazwi kutoka Rukwa na timu ya Kiluvya kutoka Dar es Salaam. Hilo ni kundi A, kituo cha Kigoma. Kundi B ni kituo cha Kilimanjaro ambacho kitakuwa na timu za Mbuyuni Market ya Kilimanjaro, Kebo Sports Club ya Arusha, Muheza United ya Tanga, Babati Shooting Stars ya Manyara, Mweta Football Club ya Mwanza, Nyamongo ya Mara na Huduma Football Club ya Dar es Salaam. Kituo cha Morogoro. Kituo hiki ndio angalau ina mikoa bado haijamaliza ligi zao, lakini tutakuwa na timu ya Morogoro inayoitwa 515 KJ. Tutakuwa na bingwa wa Dodoma, tutakuwa na bingwa wa Singida, tutakuwa na bingwa wa Simiyu, tutakuwa na bingwa wa Shinyanga, tutakuwa na timu ya Nyika FC ya Pwani, tutakuwa na Sinza Boys ya Dar es Salaam. Na kundi D, kituo cha Ruvuma ambacho mashindano yake yatafanyika Tunduru, tutakuwa na Korosho Tunduru ya Ruvuma, tutakuwa na bingwa wa ule mkoa mashuhuri sana wa Lindi, tutakuwa na Tandahimba City ya Mtwara, tutakuwa na Livingstone ya Njombe, tutakuwa na Mafinga Academy ya Iringa, Kitumba Stars ya Mbeya Na Hollywood Football Club ya Songwe. Hivyo ndio vituo vyetu vya RCL na hizo ndio timu zinazotakiwa kushiriki kwenye vituo hivyo. Ligi hii itaanza tarehe 7 mwezi Machi na tunatarajia kuimaliza tarehe 22 ya mwezi Machi. Baada ya hapo, kitakachofuata ni hatua ya fainali ya ligi hiyo ambayo itashirikisha timu 8 kwenye kituo kitakachoteuliwa baadaye baada ya maombi ya timu shiriki.